Samahani mume wangu, naomba kuongea na wewe.
Lakini Mwajuma, si unaona nina haraka.
Ila mume wangu, mimi naye ni mke wako, unapaswa kunisikiliza. Wewe unajua mimi nataka kukwambia nini? Je, kama naumwa? Mwajuma, sikia. Hii ni zamu yangu, naomba usiniingilie ingilie. Si unaona natoka auti na mume wangu. Unataka kumwambia nini? Wewe subiri zamu yako ikifika bwana. Sio unatusumbua. Mume wangu, tuondoke, tunachelewa jamani. Yaani unajiona kwamba umefika. Yaani maisha umeyapatia. Kuingilia tu ndoa za watu ndio unachojua. Unajiona umefika eh? Ipo siku utapitia maumivu ninayopitia mimi. Bwana eh, hebu acha kelele nyingi bwana. We kama vipi tupishe bwana. Nataka nitoke auti na mume wangu. Subiri zamu yako dada. Una shida gani? Wewe unajua ni mtu mzima sana eh? Hutaki kukubali ukweli. Nenda bwana nipishe. Hao nimekutana nao huko. Wameshikana zao mkono, mahaba mazito. Ndopo hapa nje unawaangalia? Wala nina mambo yangu tu. Nimeona acha nitoke hapa nje kidogo nije nipate upepo. Kwani vipi? Mwajuma, sijakuzoea hivyo. Damwaju wewe. Kuna jambo. Yaani unaongelea sauti tumboni leo. Fanya kitu Damwaju. Huyu mtoto atakuja kukuletea balaa. Huyu mtoto anazidi kukuaibisha mtaani. Yaani nilivyowakuta huko, alivyojiachia na mume wako. Yaani anazidi tu kukuaibisha na unamwangalia tu. Fanya kitu bwana, ushindwe na kitu. Kama vipi tafuta mtaalamu malize huyo mtoto. Anakusumbua sumbua kitu gani? Natamani sana ningefanya hivyo lakini siwezi. Mara ya mwisho tukwenda kwa mganga alionikuta, umesahau? Nikikumbuka sitamani kabisa. Sio waganga wote watakuwa kama yule shoga yangu. Pambania ndoa yako. Yaani ukikaona ako kabinti kalivyomshikilia mume wako, yaani utaenda kumkosa mume hivi karibuni. Yaani kako kabinti kanajua kukuchezea akili Mwajuma. Hivi Mwajuma wewe kweli ndo umeamua kabisa kumwachia mtu mume wako? Eh? Yaani unazidi kunipandisha hasira nikikumbuka yaliyonikuta leo, dharau nilizoonyeshwa leo mimi Mwajuma mimi. Yaani nimeonyeshwa dharau mpaka najihisi mdogo kama Piritoni. Kisa kwa kabinti. Yaani ni kweli kabisa. Kanajifanya kanajua mapenzi, kanajua mahaba. Yaani ni kajambazi kajambazi. Na nahisi kabisa kabinti kanatumia dawa, sio bure. Yaani huwezi amini, mume wangu katoka safari. Hata kuniangalia mara mbili hawezi. Ameingia chumbani kwa huyo binti moja kwa moja. Wametoka kama unavyoona, wameondoka zao. Niambia mimi nafanyeje? Basi rafiki yangu, punguza hasira. Ndio hivyo, suluhisho unalo. Inabidi tutafute mtaalamu mwingine. Maana haka katoto kanaona kamesha kuzidi akili. Yaani we acha tu. Hata hamu ya kula sina, sina hamu ya kufanya chochote. Sasa hivi niingie zangu tu ndani nikalale. Nipumzishe akili yangu. Sawa, baadaye sasa tutaongea, ila litia akilini hilo nililokuambia.
Wifi, mbona sasa hivi chumbani? Ina maana leo hatuli usiku?
Hivi wewe, hamna unachowaza zaidi ya kula tu? Halafu mbona unaniuliza uliza sana kuhusu kula mimi? Mimi nina jiko huku chumbani. Jiko si unajua lilipo? Vyakula vipo kule, si ukapike. Wewe mwanamke vipi?
Wifi, sasa unanikasirikia mimi? Kwani mimi ndo mumeo? Au mimi ndo nimwambia mumeo akaoe mke mwingine? Hey, acha makasiriko shoga yangu. Naye jifunze mbinu mpya za mapenzi za kumteka bwana. Yaani kale katoto kadogo ka 2000 kana kutoa ni shai, shoga yangu. Pambania kombe, mume utamkosa hivyo, ndoa itakushinda. Nyanyuka bwana ukapike, sisi tuna njaa tule.
Cha ajabu nini hapo?
Kwani mimi ndo wa kwanza kuolewa mke wa pili? Alafu nani kakwambia kwamba nimekasirika? Mimi sijakasirika. Nimekasirika saa ngapi? Nimekuja zangu chumbani kupumzika. Wewe kama unaenda kupika kapike. Sijisikii kula leo na sijisikii kupika.
Lo, wivu utakuwa mwanamke. Yaani una wivu, uso umekushuka mpaka unashindwa kula. We si ukubali tu. Eh? Utaki kukubali kwamba saizi una mke mwenzio. Hey. Ah, utajijeijei babu.
Wewe, naomba utoke chumbani kwangu. Sitaki ugomvi na wewe. Sitaki ugomvi kabisa au sitaki kesi. Naomba utoke chumbani kwangu. Nahitaji kupumzika, si unanielewa?